Please listen carefully.
Myra calls her mother, and they love each other.
Evidently.
Yasmin and Veronica calls her sister.
Yeah.
Alicia and her sister calls her auntie. Lisa calls her daughter. Welcome to the world of GIGY Money, where we'll be digging deep into her life and the lives of the people around her. This is GIGY Money, the reality.
Unajua watu wengi wanamuona GIGY Money kama sijui, oh, they call me Bad B, Bad B, Cardi B, sijui Nicki Minaj. I'm not Nicki Minaj. I'm not even Cardi B. Mimi nimetokea Uswahilini sana, kwenye maisha ya kawaida ambayo Mtanzania yote anaishi, kwenye maisha ambayo ya kujitafuta, kwenye maisha ambayo niliangalia familia yangu inavyoishi, nikisema niendelee kuwa hapa, tutaendelea kuwa hapa. Mimi nilijitoa kutafuta riziki ili wao niwainue. So nilikuwa na marafiki pia, nilikuwa na majirani pia, na nao mpaka kesho nikitokea hivi hawamjui GIGY Money bro. They don't see GIGY Money, they see Zawadi. Zawadi Lisa Lisa. Na Kilawa, Kilawa ni mtu ambaye amenifundisha mimi kucheza. Honestly. Nikitoka shule, Kilawa unawezaje kuvunja vunja hivi ni sheka zani? Kilawa akapiga hivi. Akasema Kilawa, what is this? Kilawa akashika kamera kwa kiganja. Zawadi akakufuata akamwambia mzuri sana. Mama yako alikuwa ibati. Kwa muda ule nilikuwa sijui hata mamangu ni nani. Nilikuwa mdogo. So nikifikaga nyumbani, wale watu bado nawakuta na mama, and they are people I know. They give me joy, they make me remember who am I. Yani nakumbuka nilipotoka. So mpaka nilipofikia, sina njaa ya hela, sina njaa ya jina tena, sina njaa ya watu ninao, sina njaa ya kutambulika najulikana, ila nina njaa ya ile real joy. Nina njaa ya kujuana na watu kama yani wanaonifahamu, na nina njaa ya kushushuliwa, maana kuna watu hawakuogopi wanakufahamu. So Kilawa ni mtu ambaye mimi namjua, alikuwa anajiitaga TID Michael Jackson, sasa hivi anajiita Diamond. Kilawa.
500. 3,000 ya pili 7,500.
We, Nasibu huyu. Ah, we.
Kata kuchochea kuni sasa hivi.
Hebu nifanyie manjonjo yake, kunya niweke nyimbo ya Nasibu Kilawa nicheze nyimbo gani?
Mimi kwanza mchana na
7,500. Si ndio eh?
So shida zako.
tatu tatu.
So shida zako Kilawa. Yaani wewe kunifanyia show mimi siku nyingi sijakuona, so shida zako.
10,000, 13,000.
Nikuwekee koma sava.
3,000 tatu mara tatu useme
Koma sava.
Ah, 9,000.
Eh?
Mbona nirudisha nyuma?
Ongea Kifaransa.
Tuwake Raj.
Ehe. Unajua Kifaransa? Mbona mmejazana hapo, kuna shughuli au kuna nini? Pambe ya muda mfupi. Hii ni baa, watoto wadogo. No, hii ni baa. Wazazi wenu maruhusu mje kusoma hapa.
Na
Timba bwana wewe. Hii? Mimi mnamuona mtoto mwenzenu hapa au vipi?
wako kwao. Gigi wako kwao.
Staili gani?
Eh.
Wako kwa hapa kwa hao babu.
Mnaniona mimi mzima, mimi nimezaliwa huku pia. Koma, hii ni baa.
Sio tupo nyumbani hapa.
Kilao ndo shekazi wa kwanza kula simi na keko, uongo?
Eh.
Yaani ingekuwa kuna tuzo una deserve.
Ulienda. Ulienda.
Side atanisaidia mnyangu.
Kule.
Ndio hao. Hao ndio wa South Kilawa.
South Africa.
Hiyo South Africa hiyo.
Saida jampa mtu kifunguo kati yenu.
Maraba mambo. Amegenda sana anacheza kwenye manyanga na wewe nyimbo haijaanza.
Hiyo imekuwa kama matangazo ni matangazo zi.
Au wewe anaua enzi zake huyo.
Haya basi.
Aya.
Namjua na nongo.
Kilawa. Kilawa.
Sasa
Kilawa. Kilawa baba. Ah, Kilawa mambo yake hayo.
oe.
Aya, aye, ai.
Babu njoo basi, njoo mwambie.
Hebu nichukue staili mpya za mjini. Kilawa nifundishe.
I love you, I love you.
Kilawa alikuwa mwalimu wangu mimi.
Anayo nani hapo cameraman?
Sasa hujafanya kitu.
Hapo vipi? Hapo poa.
Bado anavyo vitu, bado yumo.
Hivi hivyo angejua huyo, angejua. Ana nongwa.
Wewe nataka nifanye drama subiri.
Eti babu.
Ah, nataka kuweka drama hali hapo hapo.
Ah, chana.
Kilawa tete, Kilawa. Asema Kilawa unajua bwana. Yaani huyu ndani ya damu.
Unaitafuta funguo.
Bado vitu havijaondoka kumbe.
Huyo mimi naweza ngamachata 2000 leo.
Ah, inabidi umwambie na yule.
Aimo.
Mwambie.
Oh, alama. We! Aya. Eh, eh, aya ya. Ai. Igaya bona. Eh, eh, aya ya. Eh, apaleka tilmaniba. Kilawa. Kilawa. Eh, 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 eh. Atali. Atata. Akena. Shoshuta. Uyo. Aya. Eh. Ila Kilawa zeki. Hiyo. Kidondoka.
Wewe ndo Kilawa. Sabalale kolobale. Oya. Kilawa. Kilawa. Ah! Asa. Ah! Ya noma. Bwana Kilawa atafika mbali, ana kitu. Asa baby asa asa baby asa. We, ana mauno sana Kilawa.
Ah, huyo Kilawa ndio usiseme. Kilawa huyo mzee wa nani, mzee wa vitoko. Ah, kimoja tu anakata, anacheza mableka huyo mpaka atakuvunja viungo.
Oya. Kilawa. Kilawa. Ah! Asa.
Twende.
Kilo. Kilo. Ai.
Twende hapo.
Aya, aya. Kilawa huyo.
Kilawa umetuzwa.
Kashika kichwa 5,000 yake. Kilawa ongera, hujazeeka.
Twende hapo.
Hiyo. Aya, shake, shake, show.
Wewe.
Vunja Kilawa, vunja. Vunja Kilawa, vunja.
Jamani, karoboti.
Vunja Kilawa, vunja. Ah, Michael! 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 Ai! Wewe utaumia miguu Kilawa, vumbi. Ah, basi, basi. Apigie makofi jamani.
Kilawa safi.
Makofi kwa Kilawa jamani. Katupa show nzuri, mimi nimependa.
Oya, mtamwaga vinywaji vya mteja kule. Naona mnaenda mpaka kule.
Kamwaga hawezi. Hajamwaga, bwana kamwaga. Hajamwaga.
Usisimamishe sasa ilaze wewe.
Ameilaza mwenyewe. We Kilawa na kupetipeti, we 5,000 yako peke yako.
Umeita watoto bana.
Zawadi namjua, Zawadi mwache Kilawa. Zawadi ni mtu ambaye nikisema kwa haraka haraka ni rafiki yake mama yangu, lakini alikuwa more than into me. Ananiambia Wajina. And by the way, Zawadi, she's the most reason I hated my name. I didn't want to be like Zawadi. Sio ujanja be like Zawadi. And I changed Zawadi to be Gigi Money. And juzi pia Zawadi alinifuata akaniambia she was teja and she has been to sober. Akakutana na watu tofauti tofauti, aliwataja mimi, that's not my business, I don't know, I never been there. Ila aliniambia tu kwamba sio ujanja na huwezi kuwa ujanja. Kama Zawadi nimjua mimi for years amesema sio ujanja, then sio ujanja. Lakini Mungu akusaidia, una afya nzuri, hujafa. Watu wengi wanakufa.
Hapa nimepungua mimi, nimepungua mimi.
Bwana Zawadi nakushika mkono usimalizi, wewe ulikuwa una mikono miembamba. Sema nashukuru Mungu nakupenda shoga yangu, hongera.
Na kitambulisho lako changu.
Kitambulisho cha nani cha soba? Hem nione. Si vijui hivi vitu, nifundishe maana mimi dunia naokaa huko madude unaongelea ndio hapo kibao. Ni kupambana nayo tu, sio ujanja. Yeah, kweli. Kwa hiyo ukipita soba unapata na kitambulisho. Temeke Mata ID card.
Kweli ulikuwa teja huyu hapa wewe? Nilikonda kama kibiriti hapa.
Na hii ni nini?
Ikadi.
Kadi yako.
Mati yangu hiyo.
Ah, maskini.
Namba yangu hiyo.
Hongera, njoo nikumbatie mwana. Sio ujanja huu shoga yangu.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Na mimi napambana nao sana, unajua kwa sababu hata wanaanzaga hivi vitu watu wadogo.
Hata Leti naye alikuwa hivyo. Leti sana huyo.
Ulikuwa unavuta sana, uko naye?
Yule.
Eh.
Yule alikuwa anakaa na hivi. Hamna kitu kabisa hivi. Lakini mkuki mmoja tu anakaa.
Lakini hata sikapona. Kapona pia watu no, yule pale sasa kama ulimchukua aliumwa, tukabidi tuchangishane.
Yaani yule akivuta, akiamua, akivuta mdomo mpaka unakuwa mzito. Akivuta mpaka mdomo.
Anaongeaje?
Hata kuongea ongei, anaongea nini? Aongee nini? Aongee kitu.
Sema ni kitu kizuri. Mimi Zawadi mwenyewe ulikuwa ongei hivi. Maneno alikuwa unachukua dakika 3.
Dakika za mwisho Zawadi alikuwa kama chizi, na ndio maana akakubali mwenyewe kwenda.
Alidata.
Sasa hivi amekunywa dawa vizuri safi. Na hapo unavyomuona sasa hivi Zawadi kaanza na mabia na anachelewa kula kapungua.
No, Zawadi kipindi kile alikuwa hata ukimwambia mimi nilikuwa namchomolea beti naambia Zawadi acha unakula Valium, alikuwa ananichenjia atakupiga midasi. Sasa hivi anatoa chanjo na kitambulisho, kweli Mungu mkubwa.
Zawadi yule rafiki yangu. Zawadi rafiki yangu afu jirani yangu. Mwenyewe akitoka huko kisha kunywa bia zake anakuja kumalizia pale.
Ibaa umeifungua mwenyewe na pale umekaa unakunywa mama.
Ikatokea unamchukua mtoto wa mjomba Musa aje kukaa hapa, tutagombana.
Amweki mtoto yoyote.
Igwa lini? Lini nishaye kufanya hivyo?
Yaani wewe sisi hujatufanyia hivyo, alikuwa anauza baa nani? Yangu.
Kwani nimlete hapa kwa sababu gani?
Nimemwambia aweke msichana. Akitaka
Ndaeka msichana.
Atafute. Usiweke watoto watu hapa naharibu ubongo vibaya mno. Kama mimi nilitongozwa tukampiga mtu meno akatoka hapa kama pilingi za mahindi mama.
nishaongea naye hilo swala, nimemwambia nitafutie msichana. Wewe siku wako.
Yule ana nguvu yule mtoto atamkanyaga mtu hapa. Walevi wana makwazo.
Wewe.
Mama yangu ni mnywaji and not only mnywaji, ni mtu anajulikana. Kwa mtu anayejulikana anataka kufanya kitu ambacho kinamuingizia hela kutokana na career yake. Which is even me sasa nikitaka kufanya biashara, nitaenda kwenye biashara ndio na Gigy Money. So Lisa Lisa ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu kwa nilikozaliwa. Wengi hata ukitembea watoto mtoto Lisa, Zawadi Lisa Lisa, and I never liked Zawadi Lisa Lisa. I changed to be Gigy Money. So Lisa and Ba, they are like bestie. Hata umpe idea vitenge na batiki, haezi change. So mimi kuhusu ba yake I never like to be there, but you have to be there kwa sababu mama yako anataka umusaidie, umuuzie, umuwakilishe, uwe pale kwa sababu yeye ana mambo mengine ya kufanya. So nilikuwa na umbo kubwa sana and it wasn't nice for me. I think I changed there. I think I became mature kwenye baa ya mama zaidi ya kuwa umri wangu. I start to handle watu wenye umri na akili kubwa kwa sababu wamelewa kabla umri, which is kwa muda ule nilikuwa naumia, ila sasa hivi naona imenikuza. Mimi mlevi anichanganya. Namchanganya. So my mom was like, hawezi kumwajiri mtu kwa sababu amwamini. And she do have trust issues. She does. Please, I'm sorry ma, you do. So kwenye trust issues anatuamini mimi na Jasi. Jasi counter mi Bahamedi, mwamba mfungua visoda kabisa hatari. Yani sijaivunja chupa bro. Even you hire me right now, sivunji chupa, sivunji kisoda. So mimi nilikuwa sio muongeaji sana kama watu wanavyonijua. Jasmine, I mean Yasmin, my firstborn, was like, you can't do this to my sister. Alikuwa ni wa kwanza kureact kabla yangu. Mimi nilikuwa naonaga, mbona tunafanyiwa hivi kwa sababu tuko baa. Ila yeye huaga na react. Na akisha react just, ujue mimi namaliza. Sababu namjua mpole. Kwa nakumbuka mama alikuwa anatuweka baa paka kuna muda kuna wateja ambao wa saa 7 ndio unafunga, wanakwambia fungua. Sisi tufanye hiki, tufanye hiki. Ukiangalia hujauza siku nzima, inabidi ufungue. Ukimwambia basi umeshakunywa tatu, inatutosha kwenye hela ya shule. Nenda, mteja hataki kuondoka. You have to chase him out. You have to force him to be out. Kwa sababu unajali elimu, unaangalia asubuhi unaamka saa ngapi, na unaangalia umeingiza hela ya kula pia. But sio kila mtu muelewa dunia tunaoishi. So ilikuwa inatupelekea kupigana sana. Nishapigana sana. Yeah. Honestly, nishapiga watu sana, tupa sana mitaroni. Vunja sana meno, changanya sana visoda. Which is that is me, but siwezi anzaga mtu kabla mtu hajaonyesha hii kitu ni mbaya. Mimi sijuagi kama hii kitu kibaya kizuri. Ila kuna muda dadangu alikuwa ana react, afu just mtu wa kureact. Kwa kiona yani, kwa nini umemshika mdogo wangu kalio? Just anakuattack, afu unajua ni mfupi. Kidogo mimi na kimo, kwa naendaga kumtetea. Nikimtetea ugomvi wangu.
The reality.
Kwenye hii dunia ambayo mimi nimeishi kama Gigy Money, kwenye huu utandawazi na matukio niliyopitia, nimeona kwamba watu wengi wanateseka na furaha. Watu wengi wanateseka na kongano la moyo, which is my mom pia ni mmoja wao. So mimi sijawahi kumkubali baba yote anayekuja nyumbani because I never see my dad. Yaani mama akileta sijui bwanangu namwambiaga bibi. Akwaba, bibi chimba. So juzi hapa nimeenda nyumbani and I was with my crew with the reality and everything. So kuna simu mama alikuwa anaipokea, mimi nilikuwa sielewi what is going on and it was like maybe mambo yake. Naambia tu Gigi kuna makamera yake, nikajua mashoga zake wa vikoba.
Halo.
Watu nyie kweli ndugu yangu, wewe mtu na nusu.
Mnaambia.
Watu nyau.
Twale.
Watu nini? Watu pusi.
Niko dukani.
Amenikopesha bia moja na ruka huyo.
Ukimwambia ukopeshe.
Nakusikiliza.
Sasa zawadi mtu anayekukopesha anataka ugomvi na wewe.
Nakusikiliza wewe.
Ila kwa mlongo.
Chelewa kidogo hapa, kuna familia yangu imekuja.
Wanigene.
Chelewa kidogo hapa, nimekaa na familia yangu.
Ndio hauna.
Chelewa kidogo, nimekaa na familia yangu.
Toa nembo mpe.
Mimi nitatoa mimi. Bandua. Atoa sasa wewe kabisa.
Bandua bandika.
Kidogo nimekaa hapa, kina Gigi wamekuja na makamera yao.
Shika hii wewe.
Sikumfuatilia honestly.
Baadaye dada yangu akaniambia, unajua ulokaa pale ni daddy. I was like, daddy? My daddy? Mimi sijawahi kumuona baba yangu, so sijawahi kukubali baba mtu yoyote. So mimi namfungulia yule baba visoda mteja. Mara ananiambia ataka pombe kali, mimi nafungua. Mama kila nikienda kwenye ile meza naona kama mama anakuwa binti yani, unajua ile anakuwa binti wa miaka 18. Ni mama alikuwa anajibrand, which is Lisa hana brand. Lisa she don't know how to be class. Ila sikio naambia mama usiiname hapa chupa. Akamwambia naweza kuinama. Kuinama unaweza?
Naweza sana.
Ushakunywa unaweza. Mama kula utumbo wa kuku. Hapana, nimeshiba taka filigisi. Jamani, familia.
Jamani
Mimi nimeshiba sitaki. Ashwea.
Kumbe behind me was the daddy, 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 daddy.
Hapo mambo mengine hapo unakoroga habari. Unakaa huko?
Mteja wako wa nguvu. Lisa, agiza viti, viti havitoshi. Unakunywa ni tulia pale nimhudumie au unamhudumia mwenyewe? Akae kwenye kikiza kiza eh? Shikao. Unakunywa nini? Light. Baridi moto. Na glass. Sasa nashangaa huyu mteja lakini Lisa heka heka hazimuishi. Panda kashuka. He? Laini, agiza, kanunue, mimi nipo. Muombe mteja wako nimemtolea manembo kwa ajili ya
Ah, mwambie ana shida.
Ana shida mama, hata mimi nitamwambia. Samahani nimekutolea manembo kwa sababu hizi kamera tumekuficha kidogo. Unataka laga? Nimeuliza light.
Haijafunguliwa hata hivyo, haina shida.
Samahani. Akaona hiyo haitoshi. Nakumbuka akaja akaniambia tena, yani alinisisitizia, aliniambia kwamba hakikisha huyu mtu asishutiwe. Bado sikushtuka, yani sikuelewa chochote, nilikuwa naona hivyo.
Si ndo sionekane.
Basi
Kwanza yule inawezekana asishutiwe, sijui asishutiwe.
hatumshuti, tutamshutije mtu hatumjui mama? Na nimejuaje bro? Yasmin wakati naondoka alinidaka, akaniambia Gigi, umetambulishwa. I was like, who? Umezima eti yani mimi nizime mic, nizime kamera kwa sababu atakuniambia umbea. I was like, no, I'm the boss in the family, so what is it? Yule yuko pale babako, babangu, mimi babangu kafa, so I don't take any man to be my dad. Ni bwana yake mama. Niaga.
twende tutete, una kamera.
Sina kamera nimeacha huku eh.
Eti kamera bye.
Sina.
Kwani pale hujaelewa pale? Hebu toka bana.
Kuelewa nini? Mbona unanichanganya? Mseme tu.
Nimemteja.
Niambie.
Nitasutwa umbea kazi. Kwanza niende kule nikafunge banda langu. Mwanangu hajanywa uji mpaka sasa hivi. Wewe muone kama leo hajiachii, jiulizi.
Kwa nini? Analisha.
Tutateta kwenye simu.
Hana hela.
Eh? Ana hela. Ana hela alafu leo sinaona kampani yake ipo karibu. Anaogopa kujiachia pale.
Bwanake huyo.
Yule alokaa nyuma panzia. Wewe ugundui. Njoo kwanza usiende usiende. Unaenda wapi?
Si anitambulishe.
Akutambulishe leo. Wewe afu nataka nikasute sasa hivi. Huyu ana akili huyu.
Kumbe yule alikaa pale nyuma baba.
Eh, njoo. Huyu ajui baba yule ila hawezi kufanya mazoezi hilo leo eh. Na unaweza una kamera eh?
Sina kamera vipi?
Ngoja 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 ngoja.
Mimi namhudumia najifanya msimshuti msimshuti.
Sio leo, next time.
Kumbe baba mimi sina next time.
Next time. Next time baba. Wewe utakuja kuni mimi ndo maana nitakuwa na sutwa kila siku sababu ya makosa yako.
Nataka kujua makosa gani? Sasa si bwana yake.
Wewe unataka nisutwe kila siku. Wewe jamani ya.
Ndio maana kawa mpole, mara sili, mara staki.
Jamani, jamani, basi. Sikwambii tena dada, nimekoma mimi. Ingia kwenye gari dada.
Naenda kuchukua mic yangu. Anayo yeye.
Anafuata Saidi.
Kumbe bwanake. Hasa bwanake alikuwa anarekodi, ndio maana alikuwa ananirekodi.
Hata hakuna hata barabara wewe hata barabara sijavuka msubiri kwanza. Nitasuta kila siku. Nitasuta sasa hivi.
Ndio maana mama anajibrand leo afanyi vitu.
Be mwanangu, mwa mwanangu.
Kuna mpenzi wake.
Wewe sio leo. Sasa
Wameanza wana muda gani?
mambo mengine tutaoteta kwenye simu. Wewe utakuniharibia mambo.
Anakujaga nyumbani.
Hajawahi. Mimi mwenyewe nimetambulishwa hapa hapa. Mimi nashangaa.
Mbona meja nitambulishe ndo mwana mimi mdudu.
Sio hivyo. Hizi siku mbili nyumbani arudi. Dada, taratibu. Sikiliza.
Unamchekea eh?
Simchekei. Mimi si nimeweka mikakati pale asilete.
Lisa njoo.
Zawadi.
Umeniita Zawadi.
Zawadi. Zawadi. Zawadi unazidi unakolomelo babu.
Yale maji ya kwa.
Nige mwanangu nenda kalale asubuhi shule.
Aji, ashajua.
Asubuhi shule nenda. Umesikia mama? Mmeshiba mjashiba? Mmeshiba mjashiba? Hela shule hiyo.
Zawadi. Anakuita uji.
Umeniita? Aka sijakusikia.
Njoo tuongee.
Sijakusikia.
Nani yao umeshaaga ushatoa ile?
Nini? Shati.
Size jamani. Ngoja nitambulishe.
Eh?
Ngoja nitambulishe.
Huyo alikwambia umbea na? Huyo alikwambia nani?
Nitambulisha.
Nitakutambulisha sio leo, sio vizuri.
Kweli uongo. Nasikia rudi nyumbani. Nimevitoa makusudi vimaiki.
Sio sirudi nyumbani. Ndio naanza mahusiano leo, nampelekaje nyumbani?
Kwa hiyo ndo unalaka huko kwa siku mbili siku tatu na watoto.
Tunaenda kwa hoteli.
Unaenda kwa la hoteli. Analipa yeye, unalipa wewe.
Sio nyumbani kwake. Yeye analipa mimi. Mimi na maisha gani kulipa?
Ma.
Wallahi nakwambia.
Kwa ule mpenzi wako tutambulishane, tutakuja kudharau watu. Alafu na basi mpenzi wako ananirekodi mu, tukikaa naye mwambie afute.
Alikuwa anakurekodi wewe.
Mama, kaangalie simu yako. Ila boyfriend wako alikuwa anarekodi, anataka kumuonyesha nani kwamba ana date na mama Gigi Money, uongo? So she need to know watu wanamtumia pia. Yaani kwa sababu ikamzaa star, haimaanishi na yeye mama inabidi tu aonekane ni kiraza au they have to respect my mom. Yaani mimi ni mwanao pia. Kama una date na mamangu, wewe ni baba yangu. Baba kuna muda anarekodi kiflash kikawaka ngwa, simu yenyewe unajua wahala. Simu ilikuwa wahala, dadi ikafanya ngwa. Nikaona dada ataka kiki kwa mama, so I couldn't say hi. Even mama was calling, mtoto kabisa yeye kwamba bwana wako anirekodi, ukishika simu kafute. Bye bye bye. Bye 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 mommy and daddy. I love you. Ila wewe tutaongea hapa, sitaki mambo mengi.
Utaona. Sasa nisikilize. Wewe alikwambia nani?
Nimehisi unajiblandi.
Yasmini. Yasmini.
Jasmine ameongea nini?
Yaani mtu anapoamua kunyamaza kimya kwa unakuwa unaleta uswahili sio vizuri.
Ah, kwa hapo unanikosea.
Uswahili gani?
Mimi kaniambia mbona hujamsalimia baba yako?
Mimi nimemwambia mbona msalimie baba? Mimi nikajua mshafanya
Nikamwambia nilikuwa namhudumia
Ah, mimi sijawahi kwa sababu
introduction.
sijui.
mimi nilipomwanza alivyonipigia, mimi sikumwambia chochote.
Sasa hapa mwenye kosa nani?
Na kwa nini? Kwa nini?
Ah, nimwambiaje mimi niko na familia yangu nisikilize.
Yaani ukakosea nini?
Wakati naongea na simu nilikuwa simu nisikie. Nikamwambia niko na familia yangu, sasa mimi nakaa pembeni.
Unahisi lakini sijasikia, mimi sijasikia.
Sitofanya chochote. So nataka introduction. Nani sikia?
Na nani?
Ah, sasa hivi siku nyingine.
Nenda bwana wewe siku mbili.
Mimi nilijua mshamwambia ndo naambia mbona unajiachia hoja.
Ah, kwa unani ignore hivyo.
Na kwa nini umenitambulisha? Kwa nini nimeuliza?
Sasa kwa nini mimi kuna sikutaka leo sasa?
Nimeuliza.
Kwa sababu sio special.
Na mimi nimemwambia labda hataki leo.
Mimi bibi nenda mara mbili mbili, mteja nafungua naambia samahani.
Sikutaka leo. Ni mteja kweli, kwani sio mteja? Kwani sana ananunua baba.
Mteja mko siku mbili hoteli. Dadi bwana.
Ndio maana wewe ni wewe bwana wewe. Wewe.
Hakuna wewe naye nini bwana wewe vitu vingine anazingua.
Babu mwisho leo.
Hapana, mengine kaniambia mwenyewe.
Nimekoma mimi umbea.
Hoja ananiambia kakwambia jezembe hapana, mimi ninapokuwa na mteja wako anarekodi kumbe bwana wako kwa nini? Wewe hujajua kwa nini nimemfuata.
Mimi nimemwambiaje? Wewe mbona ufanye introduction? Mambo mengine. Sasa mimi kwa sielewi, mimi nishasahau kama pale nyuma mlango kuna mtu. Si ndio alivyoinuka nimemuona.
Nasikia aibu.
Sio aibu wewe. Mimi nilivyomuona alivyoinuka toka kashangaa.
Sema ni vizuri hawaji nyumbani wanafanya mambo yao mbali waache.
Nikashangaa pale wewe anashindwa kujiachia maana habari za biliani anikatalia. Sio kawaida.
Kumbe anajiblandi pale. Ila yeye ona ila anataka.
Kumbe sio kawaida. Biliani shoga yangu tunafanyaga vile vile ndio vipi leo?
Anataka mimi. How come Mr.
Sitaki.
Mimi naona mara msichana Lisa sio mama.
Nikamuuliza vipi? Kupiga jicho mzee bwana.
Sije maji ninywe.
Anajiblandi.
Unywe maji, pombe kakupa nani?
Wewe tena.
Dada hichi kijiwe baadaye zamu yangu kunisuta yule. Anasubiri kwa hamu.
Ila mama, unajua wenyewe.
Ana
Wewe na mama.
Hamna, mimi nimependa uvyoniambia, siwezi amini.
ananisubiri kwa hamu. Lazima nikwambie, mimi sikwambie, mimi na siri. Friji langu aligandishi. Mimi pale nilikuwa sijajua yule mteja umeanza kumfungulia.
Mahaba yake yanoge, yanoge, yasinoge nyumbani tutauana.
Wapi? Yeye mwenyewe nimemwambia safari wewe ndo unafukuzwa.
Oya, kodi ndo zile zile. Tukipitia maguu hapa kwa mamake ni fujo.
Akiingia tupiga tunamchapa.
Safari ndo anafukuzwa. Safari ndo anafukuzwa yeye, anahamia huko huko.
Yaani akileta baba nyumbani hajamuoa,
Kuchamba.
Baba baba nani?
tunamchapa.
Pale baba wenyewe huko kubabarani. Yule aliyotaka kumuozesha vipi? Mpaka leo ananiogopa.
Oya, njoo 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 njoo.
Mpaka leo akiniona za saizi ngambia salama, pumbavu.
Njoo. Njoo. Juzi kati basi ameniungia hata nyumbani ile ameniona.
Yule yule wa Kigoma alikuja pale kibarazani.
Wewe si vipi mwanangu? Nikamwambia fresh. Kama basi poa mwanangu, hivi kidogo soda hiyo.
Shemeji yako.
Anakumbuka yule chupu yule sio chupu chupu yule.
Shemeji ameona uchukulia poa nini?
Yule niliomba nitakuchapa japo wewe mzee. Na nyie msimkataze kuwa na mpenzi, ila tu
Hatumwezi kumkataza
No.
hakikisheni
Yani
mipaka.
ana mipaka na
respect.
Mipaka.
nyumbani asilete vituko vyake.
Hivyo tu basi.
Sasa
Maana sasa hivi anajiona Bill Gates na wanampendezi biashara, alikuwa na mpenzi miezi
Mbona?
wewe mpenzi bila biashara zinanoga.
mingapi? Ndio hapo msingi ukaishia kule. Hebu hapa tunasema tunamsema kwa elini.
Hawana baba, hawana zingi. Baba atatoa. Mimi sijapata mwanaume wa kweli. Nikipata mwanaume wa kweli nitawaambia huyu ndio baba yenu. Mimi bado na danki danki tu. Hawa watoto wanataka baba, watampata. Mimi nimechill muda mrefu sana, mimi sina mwanaume. Mimi biashara zangu zinanitosha.
Sisi tunajua kwamba mama yetu sasa hivi ana mahusiano yake, hajataka kuweka wazi kwetu, ana sababu zake mwenyewe, lakini sisi tunaamini mama yetu sasa hivi ana mahusiano yake. Na ndio maana nikampa mwenzangu, kwa sababu sisi hatuna tabia ya kufichana fichana, nikamwambia mwenzangu na umbea nikushirikishe. Nikamshirikisha umbea wangu, ila mwenzangu akawa umbea wenyewe kuweka rohoni hawezi. Alivyoondoka nikasutwa, nikaambiwa niache umbea siku nyingine nisirudie.
Home of reality.